Na kufuatia changamoto za kiuchumi zilizosababisha kufungwa kwa baadhi ya biashara ndogo na za kati, chama cha wafanyabiashara na viwanda nchini KNCCI sasa kimeanza kushirikiana kwa karibu na vyama vya akiba na mikopo ili kutoa ufadhili na pia kuimarisha biashara hizo. Kwa mjibu wa mwenyekiti wa chama hicho Joel Gachari, ushirikiano huu unalenga kuboresha mazingira ya biashara kupitia upatikanaji wa huduma za kifedha, pia kupitia mikopo ya riba ya chini kwa asilimia ya 12. Mwenyekiti huyo ameongeza kuwa sekta ya biashara ni nguzo muhimu katika kukuza uchumi wa taifa kupitia ununuzi wa bidhaa mbalimbali za kimsingi.
Ndoa imekamilika. Ni kweli? Sasa tunaenda wapi?
We're already having MSME in a small way within our current membership. There are those members actually who do not rely on the payslip-based lending. We are already looking at their inflows in terms of the businesses they're doing, and we have also been able to lend them based on the inflows that we are seeing. Actually, we are running even a pay bill and till numbers.
We're going to remove people from the digital lenders, from the Shylocks. They'll provide that financial solution.
Our loans for this portfolio will go as low as 12%. That is what we usually provide. That is the short-term loans.